Hii ni Daladala. Kama kawaida, tuko mtaani na tuna mada mbili. Mada ya kwanza, kukua kwa miji ndio kukua kwa uchumi. Ya pili, bibi,
Je, mavazi yanaelezea tabia ya mtu? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako sikike. Daladala.
Daladala.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara kila kona tapita cha kitakuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii dala dala.
Karibuni, karibuni, karibuni wa Tanzania, wasaa kukaa kwenye baraza sebule la Kitanzania kupitia television umefika. Hii ni nusu saa ambapo Tanzania tunakaa wote na tunaunganishwa na TV zetu na kujadili masuala yetu ya kitaifa. Kwa hiyo kama ni kijiji, ni ule mkutano mkuu wa kijiji ambao kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa tunaofanya hapa ITV. Jina langu Daniel Kijo, na kwa miaka miwili niko na rafiki yangu, mama yangu, mwana michezo mwenzangu, mpiganaji mwenzangu, mwanaharakati mwenzangu, nani nani nani
Sitakuwa mchoyo wa fadhila, ninaitwa Bibi Kiroboto aka ninayo mvuto, niko na daladala.
Daladala. Hivi tumekuwa tukifanya hii kazi kwa muda mrefu na safari tumekuwa tukizunguka. In fact kuna safari kubwa sana inakuja, tutaendelea kuwapa vidokezo.
Dara dara indo dara dara nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanifaa. Dara dara indo dara dara.
Tumerudi kipindi Daladala na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunazungumzia nini?
Tunazungumzia je, kukua kwa miji ndio kukua kwa uchumi?
Je, kukua kwa miji ndio kukua kwa uchumi? Tunaangalia maendeleo ambayo tunaona, tunaangalia majengo, barabara zinazoongezeka, watu wanaongezeka. Nataka kuangalia, je, Watanzania wanadhani uchumi wao unakua au haukui, na vitu gani ni vielelezo wa kukua au kuto kukua?
Uchumi sasa hivi umekuwa tofauti na zamani bwana.
Kuna miundombinu imeongezeka tofauti na zamani. Zamani tunaona miundombinu ilikuwa mibovu sana, lakini kwa sasa miundombinu imeongezeka. Tunaona barabara nzuri zinajengwa, shule nzuri zinajengwa.
Lakini ukuaji huu tunajaribu kuangalia kwamba je, unaendana na hitaji la wananchi wenyewe, kwa sababu unaweza kuzungumzia kweli kwamba umekuwa, tuna majengo, tuna magorofa, barabara zipo, lakini je, maisha ya kawaida ya Mtanzania yakoje?
Kula tano huko huko, kula tano.
Kwa mfano mimi hapa ni kijana, na kama ni kijana nifikirie namna gani nijenge nyumba, lakini kwa wakati huu inakuwa ni ngumu, kwa sababu tofali tu moja linauzwa shilingi 1200, 1100.
Kwani zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani ilikuwa nanunua shilingi 600, 700.
Mfuko wa simenti, mwambie na mfuko wa simenti bei yake.
Mfuko wa simenti ulikuwa unafika kwenye sasa hivi ni 14,000 na inafika mpaka 15 mpaka 16.
8,000, 7,000.
Zamani ilikuwa shilingi 6,000, 7,000 hapa. Sasa kwa maisha ya namna hii na uchumi ulivyo, kwamba hela yenyewe kuipata ni ngumu. Kwa namna moja, hata kama inasema kwamba umekuwa ni kweli, sikatai, lakini tunamwangalia raia wa kawaida kwamba unakuwa ndio, lakini raia je, anajisikiaje katika maisha ya kawaida?
Safi, hebu tumuone na kumsikia Dr. Elinami J Minja ambaye ni mkuu wa idara ya finance katika chuo kikuu cha biashara cha Mlimani au Department of Business, I mean School of Business hapo Mlimani. Atupe mtazamo wake kama economist, kama mtaalamu wa biashara, uchumi umekua au haujakua?
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Uchumi unaweza ukasema ni jitihada za mwanadamu au jamii kusuluhisha matatizo yake kwa kutumia zile rasilimali ambazo wanazo ili kukidhi mahitaji yao ya wakati wote. Sasa tatizo linakuja kwamba rasilimali ni chache kuliko yale mahitaji. Kukua kwa miji inawezekana ikawa ni indicator mojawapo ya kukua kwa uchumi, lakini inabidi uangalie miji inakuwaje, ni miji ya aina gani inavyokuwa. Ni miji ambayo inakuwa ni kama vijiji vinavyopanuka au ni miji ambayo inajengwa katika mpangilio. Kuna watu wengi wanaokimbia vijijini. Kwa hiyo unakuta mji unakuwa kwa sababu watu wanaongezeka, lakini wale watu wengi wanatoka vijijini kwa sababu hali ya maisha kule vijijini inakuwa ni ngumu. Na kwa hali ya sasa hivi ninavyoona ni kwamba uchumi unakuwa sana kwa watu wa kima cha kati kwa kiasi fulani na kima cha juu kwa kiasi kikubwa. Wako Watanzania ambao hawaelewi uchumi unavyokuwa na hawawezi wakauelewa vizuri, lakini viashiria kama nilivyosema ni vitu virahisi tu. Mfumuko wa bei, bei zinapanda sana, inakuwa sio kitu kizuri sana kwa uchumi. Tukiangalia thamani ya sarafu zetu, kwa wale ambao watu wengi sasa hivi najua kwamba kwa kiasi fulani wana uhusiano na dola, anaweza akajua dola sasa hivi rate yake ni shilingi ngapi. Akiangalia ile thamani ya pesa yetu ikiwa inaporomoka, uchumi unakwenda chini.
Benki Kuu mara nyingi inatoa taarifa kila mwezi ya hali ya uchumi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuangalia kwenye internet, anaweza akaenda kwenye tovuti ya Benki Kuu akapata vitu ambavyo vitamsaidia kujua uchumi unakwendaje.
Za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumerudi na tumemsikia mkuu wa idara ya finance kwenye shule ya biashara ya Faculty of Education hapo Mlimani, Dr. Minja, ambaye alitupa mtazamo wake na vidokezo ya jinsi ya kujua uchumi kama unakuwa.
Mimi ninavyojua kukua kwa uchumi ni kipato kuwa nacho. Ndio maana uchumi umekua. Lakini kwa sasa hivi wao wote wanasema uchumi umekua. Mimi ninavyoona uchumi haujakua.
Umekuwa kwa sababu vitu vile yani vimeongezeka.
Kipindi kile uchumi majengo hayakuwepo, barabara hazikuwepo na nini hazikuwepo, rasilimali nyingi za Tanzania zilikuwa hazitumiki. Sasa hizi rasilimali za Tanzania zinatumika, madini yanatumika, watu wanachimba nini, sawa. Kwa hiyo hiki tunachoona kwamba barabara zinajengwa ni asilimia kama 5 ya uchumi wote ambao itakiwa tuwe nao sisi. Asilimia 95 wanagawana wao, na ndio maana wao wanajenga magorofa kwa asilimia zile 95 ambazo tungekuja kugawana sisi. Lakini sisi wa kipato cha chini hatuna uwezo wa kujenga. Mimi nina kiwanja nimepewa na bibi yangu, sasa hivi nakaribia mwaka wa 8 sijaweka tofali hata moja. Sawa? Ina maana nikiangalia katika familia yetu bado kila ninayemwangalia kijana kama mimi, achana na yule mzee aliyesema amejenga, na imani hizo nyumba alizojenga sio mwaka 2000, ni mwaka 95 kurudi nyuma ndo alizojenga hizo nyumba mbili alizosema. Lakini sio kwa miaka hii. Kwa miaka hii wanajenga wale ambao wanapata asilimia 10 ndo wanajenga magorofa. Kwa hiyo ukisema uchumi umekua, itaonekana umechukua kwa baadhi ya watu. Hapa kunazotembelea mavogo, unaona? Lakini sisi wa hali ya kawaida hata baskeli kumiliki ni kitendawili.
Mara nyingi nasema kwamba uchumi umekuwa ni kweli, lakini ukija kumwambia kama mtaalamu alivyosema kwamba ukija kumwambia raia wa kawaida kwamba umekuwa wakati yeye kupata hata shilingi 200 ni ngumu kwake, hawezi kukuelewa. Kwa cha msingi hapa ni kwamba uchumi kwa serikali unaweza kusema kwamba umekuwa, lakini je, hao wananchi wake umekuwaje? Kwa asilimia kubwa ni kwamba kwa wananchi wa kawaida uchumi kwao ni shida, kwa sababu yani kila kitu wanachokifanya ni issue. Tuangalie hata akina mama anapoenda dukani, yani kila kitu ambacho anaenda kununua imekuwa ni issue, imekuwa ni kazi. Labda mimi nitoe tu ushauri mmoja kwa serikali yetu kwamba kila mmoja, iwe ni raia wa kawaida kama mimi na wengine wenzangu hapa, kwamba tufanye kazi kwa bidii, ni kweli, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo inahitaji serikali isaidie hata wananchi kupunguza ule mfumuko wa bei, ili kwamba uchumi sasa uwe balanced kwa wengine. Lakini pia kingine nizungumzie pia uzalendo uwepo, kwamba unapokosekana uzalendo maana yake lazima tu hizi classes katika uchumi pia wenye nacho wanakuwa nacho, lakini huyu wa kawaida hawezi kuwa nacho kwa sababu tu ule uzalendo unakuwa haupo. Lakini pia wataalamu wetu labda ambao wanashughulika na uchumi wajaribu kuliangalia hili kwamba kwa nini nchi za wenzetu zimeweza kufanikiwa na kwa nini sisi tubakie katika hali wakati tuna rasilimali nyingi ambazo tunazo. Kwa cha msingi nicho ambacho tunatakiwa wakae chini, serikali ikae chini ijaribu kuangalia kwamba wananchi tunaelekea wapi, kwa sababu sasa hivi tunakoelekea ni kubaya sana. Yaani maisha yameshakuwa ni magumu mpaka ambao tuko mjini sasa tunataka hata tukimbilie kwenda vijijini, kwa sababu yameshakuwa tight.
Na wakati watu wa kijijini wanakuja mjini.
Wanakuja mjini. Wakifikiria tu hapa kila kitu unanunua, yaani unanunua maji, yaani kila kitu ambacho unakifanya mjini unanunua. Kwa huduma zote unazinunua.
Lakini anko maji sio unaona kwa bei nafuu. Umepanda si mchele tu, kuna kitu kingine kilichopanda.
Mamangu kule kwetu maji yalikuwa tulikuwa tunanunua
Maji dumu 500.
Dumu 500 sasa hivi.
shilingi 250, 300, lakini nakwambia leo hii 500
Dumu 500.
Eh?
dumu moja.
Na kipato chenu kimeongezeka
Na maji sasa hivi nikwambie kwa wiki nzima hii, mwezi mzima huu maji hayapatikani mjini hapa.
Kimeongezeka kwa kubwa, sio kama sisi. Sasa mshahara unaambiwa 80 70.
eh?
80 70. Sasa wewe 70 80 unakula nini siku za kati?
80 70 nini?
Mshahara.
Kwa mwezi mzima.
Ndio.
Sasa kumbe
Hiyo kwa watu wa binafsi au serikalini?
hiyo kwa binafsi.
Binafsi.
Sasa serikalini utaenda mwenzangu mimi kama hujasoma.
Wahindi huko. Kwenye viwanda kwa hakuna mtu ambaye alichukua mshahara 300,000.
Ndio.
Sawa. Kwa day mtu unalipwa 5,000. Ichukulie hiyo 5,000, nauli kwenda na kurudi 500 kwenda na kurudi, si ndio? Umetumia buku. Umeenda umerudi. Umekunywa chai pale pale, si ndio? Umekunywa chai buku. Unakula mchana buku 3,000 hiyo. Ukirudi jioni unakula buku. Kwa hiyo unarudi nyumbani una 1,000. 1,000 utamwachia mkeo.
Hapo sasa.
Unaona? Kwa hiyo yani kwamba yani sisi tunaotumika.
Hujaumwa hapo?
Yani hiyo hujauma. Na ina maana unapoondoka tena una balance, una mtoto hapo.
Hata bajeti ya dumu la maji hujaweka?
Oh, wewe Bikiroboti usiseme.
Na kutokana na research yetu wanasema ukitaka kujua uchumi unakuwa ni high employment, yaani ajira zinaongezeka sana, ndio high employment.
Ajira zinaongezeka.
Pia wanasema price stability, bei ya vitu inakuwa standard, na tunaona sisi kwa case yetu consumer price index inapanda kila mwezi, kumaanisha kwamba matumizi yake ya kila siku ya kila mwezi yanapanda na hayashuki.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha inflation, kuna neno inaitwa inflation inapanda sana Tanzania. Tushushe watu afu tuendelee kuongea hii mada ya kiuchumi. Tumerudi kipindi Daladala na mada hewani ni masuala ya kiuchumi. Najiuliza, je, uchumi umepanda na kukua majengo ndio uchumi kupanda au kitu gani tujue kwamba uchumi imepanda?
Mimi naona hapo cha msingi ni mfumuko wa bei ya vitu hivi vipungue. Ndio itasaidia sana. Yaani malalamiko na kelele za binadamu wote sasa hivi wa Tanzania ni hivi vitu kupanda siku hadi siku. Umeme sasa hivi ushakuwa balaa kuanzia mwezi tarehe 1 mwezi wa pili. Ni vita isiyokuwa na sababu. Ukienda na shilingi 20,000 unapata uniti 19. Sasa si balaa hiyo jamaa.
Ambapo kwanza
Wakati zamani ilikuwa 40.
Kwa hiyo zamani ulikuwa unapata uniti ya zaidi ya 40, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili ina maana matumizi kidogo TANESCO ishaongeza. Kwa hiyo siku hadi siku mambo yanazidi kuwa magumu.
Alafu kingine viwanda vyetu havifanyi kazi. Kwa maana sisi tunategemea kila kitu kitoke nje. Sasa nilikuwa namsikiliza mtu mmoja juzi anambia mpaka zile stick zile za meno zinazalishwa nje. Sasa kwa namna hiyo maana yake kwamba lazima tu uchumi wetu ushuke. Kwa hiyo sasa ili urudi katika uwe stable, maana yake lazima kama nchi, maana yake kwamba tuzalishe sisi wenyewe.
Tuzalishe ndani.
Nchi yetu sio maskini, nchi yetu ni tajiri. Maybe mtu anayeshughulika na madini akiamua kuwa serious kwamba madini yangu mimi yasiweze kutoka. Juzi nilikuwa nasikia kwamba kuna ndege majambazi walitaka kuilipua, ilikuwa inabeba madini. Na yale madini yalikuwa yanabebwa na yenyewe yalikuwa yanasafirishwa kiuwizi na wote ulikuwa ni wizi ndani ya wizi. Ila kwa vile waliiba Waswahili ikashindikana, ndio maana ikaja ikagundulika. Kwa hiyo ina maana hivi vitu vinavyofanyika sio kwamba hawajui. Wewe fikiria kama yule twiga ameweza kupandishwa mpaka anapandishwa kwenye ndege. Unataka uniambia serikali hawajui, waziri hawajui? Watu wanajua, ila na wenyewe wanachukua 10%. Lakini wakuwa serious na uchungu na nchi yao. Hii nchi mbona sisi tutaishi kwa amani? Kila mtu aweke uzalendo kwenye nchi yake. Bwana aweke uzalendo, hapa inatakiwa hivi, inatakiwa hivi. Nchi itakuwa free kabisa. Sababu kila kitu kinapatikana hapa, hakuna kitu cha kwenda kuomba sisi. Hata umeme wenyewe sio wa kuomba. Ni watu kuwa serious, maporomoko yapo kibao ya maji. Ni watu tu kuwa serious, yanapatikana vipi?
Alright. Sisi sio wanaekonomia na sio wataalamu wa uchumi wala sio maprofesa wa economics, lakini ni mtazamo wetu tu kwenye Daladala juu ya kwamba majengo tunayoona sio kukua uchumi wetu, na tunavyosikia si report kila mwisho ambao uchumi umekuwa wakati inflation rate iko juu haitusaidii. GDP ikipanda wakati consumer price index iko juu haitusaidii sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo control inflation, ongeza uzalishaji wa ndani ili to stabilize balance of trade na uchumi wetu upande, ili kweli tuweze kuwa na purchasing power na bei ya vitu istabilize.
ni kweli kabisa Watanzania wameliona hilo, wameiomba serikali kuwa makini na uchumi wetu, kwa sababu Watanzania wa hali ya chini wanabanwa zaidi, na wanasema kwamba wanaomba na wao wawe katika hali ile inawezekana katika ya standard ya ili mradi uchumi ukue zaidi.
Standard kidogo. Hii ni Daladala. Kila siku naongea masuala ya Kitanzania kidogo kidogo na Tanzania wa kawaida na kujaribu kuelimishana na kuongeza ufahamu juu ya ulimwengu wetu. Mada ya kwanza imeisha. Baada ya mapumziko mafupi, mada ya pili itaanza.